Karama za Roho Mtakatifu. Jana tumejifunza kuhusu habari za karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu tulikwenda na tulianza na karama zile, fungu la kwanza la unabii, aina za lugha na kutafsiri. Sasa leo nataka twende tusome kwanza kusudi la Mungu juu ya kupata hizo. Kunena kwa lugha zimekuja baada ya jambo lililokusudiwa ambalo Mungu alilikusudia lilitakiwa litendeke. Amen.
Amina.
Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuanzie mstari wa 4. Tuanzie mstari wa 4. Biblia inasema wakati mmoja alipokuwa pamoja nao aliwapa amri hii akasema, msitoke humu Yerusalemu, bali ingojeni ahadi ya Baba ambayo mmesikia nikisema habari zake. Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ulibariki neno hili na liweze kuwafaa watu wako wanaolisikia, na zaidi ya yote Mungu tusaidie, nami mtumishi wako nitumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Neno linasema Yesu akakaa nao na akawaambia ya kwamba msitoke. Hapa ni baada ya siku 40 Yesu kufufuka, anaongea na wanafunzi wake akiwaambia ya kwamba msitoke humu. Amen. Msitoke humu Yerusalemu, bali ngojeni ahadi ya Baba ambayo mmesikia nikisema habari zake. Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuzungumza kuhusu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kuna neno kupokea, kumpokea Roho Mtakatifu, na kuna neno kubatizwa. Kubatizwa kwa neno la Kiyunani ni baptizo. Baptizo manake ni kuzamisha, kulowanisha. Kama ni glasi ya maji ikijaa, inajaa maji, alafu maji yanamwagika. Hiyo ndio inaitwa kubatizwa. Lakini kupokea, hujabatizwa, kuna mambo mawili tofauti hapa. Kuna kupokea Roho Mtakatifu na kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Inawezekana hujawahi kuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kubatizwa, Biblia inasema, naomba tushuke kidogo. Tushuke kidogo. Twende katika hiyo sura mstari wa 8. Yesu anasema, soma Biblia yako, anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Si ndivyo? Biblia kwako inasemaje? Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi, naomba tusome wote wenye Biblia zetu.
Mtakuwa
Nanyi mtakuwa
mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtapokea nguvu. The purpose of the Holy Ghost or Holy Spirit was not to speak in tongues only. Sijui kama mnanielewa. Nimezungumza Kizungu, nitarudi Kiswahili. Makusudi ya kupokea Roho Mtakatifu hayakuwa kunena kwa lugha, na hapa ndipo shetani anapojaribu kufanya diversion, kudivert makusudi ya Mungu juu ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ilikuwa ni ishara ya wasioamini. Nitakwenda huko. Manake ukisha kumpokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nguvu. Akasema mtakapokuwa mmempokea, mmepokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea, Samaria, hata mwisho wa nchi. Leo tunapozungumza habari za mwisho wa nchi, tunazungumzia Afrika pamoja na South Africa. Maana ukifika South Africa ndio umefika mwisho wa nchi. Bahari inazunguka kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo la kusudi la Roho Mtakatifu haikuwa tuishie tu kunena kwa lugha, isipokuwa ilikuwa ni kwamba tufanye kazi ya Mungu, tutakuwa mashahidi wake Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Leo niulize swali, ni wangapi wanaohubiri Injili kwa ajili ya kuweza kuendeleza Injili? Watu hawawezi kuhubiri Injili kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu hazipo, isipokuwa watu wamebaki na lugha. Na hii ndio confusion ambayo watu wanayo kanisani. Mtu anashangaa, yule jamaa ananena kwa lugha, lakini mbona maisha yake yako hivi? Mbona bado muongo? Mbona anatenda dhambi? Mbona mwizi? Mbona anakosa uaminifu? Huyu mtu ananena kwa lugha inakuwaje? Na kuruga ni ishara kuthibitisha kwamba umempokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwanza twende, nataka twende taratibu. Nataka twende taratibu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Naomba uanzie mstari wa 5. Soma wa 5, tusome wote.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, na kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyoizoea?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda katika kitabu cha Wakorintho sura ya 14 anasema kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini. Na jana nikasema kunena kwa lugha kuna aina za lugha. Biblia inasema aina za lugha. Sasa hawa jamaa wamenena, lakini ishara kwa wasioamini. Manake waliosikia hizo taarifa ni wakina nani? Hizo habari mlizozisoma ni wakina nani? Sio wasioamini, sio? Lakini hawa jamaa walikuwa wananena kwa lugha, si ndio? Hawa jamaa wakasikia Mungu anafanya nini? Anatukuzwa, wakashangaa, wakastaajabu, haya mambo yanawezaje yakatokea kwa hawa jamaa? Maanake tayari aina za lugha ziliwashukia, wakaanza kunena mambo ambayo watu walioko nje wanasikia. Lakini tukirudi kwenye kitabu cha Matendo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema anenaye kwa lugha akili zake hazina matunda. Wangapi wananielewa? Kunena kwa lugha kwanza ni ishara kwa wasioamini. Kwa maana Paulo anasema akiingia mjinga, akiingia mtu ambaye akakuta sisi wote tunashandaraizi raba raba sekete, alafu yeye aelewi mnachosema, atawashangaa, atatuona sisi kama mwenda wazimu. Sasa kwa instructions za Paulo anasema ni vyema watu wanaonena kwa lugha wapate tafsiri. Tuko sawa? Lakini wakati huo huo nasema kwa kanisa zima lilo ambalo limemjua Roho Mtakatifu, lazima watu wote tuliojaa Roho Mtakatifu tunene kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako. Je, Roho Mtakatifu ndio nguvu? I mean, kunena kwa lugha ndio nguvu? Hapana, iko nguvu ambayo inatakiwa iendelee ndani mwako. Kunena kwa lugha kuna kusaidia kuendelea, maana Biblia ukisoma hapo juu tuliposoma Matendo ya Mitume 2, anasema watu wakanena kwa kadri Roho Mtakatifu alivyomjalia kila mtu kunena. Kila mtu kufanyaje? Kunena. Sasa mtu anauliza swali, mchungaji, mtu ananena kwa lugha kweli? Na hii imekuwa ni counterfeit ya shetani. Anasema mtu kweli ananena kwa lugha afa anaweza kuwa mzinzi. Tuko pamoja? Mtu ananena kwa lugha muongo. Wapendwa nisikilize, hata mtumishi anaweza kanena kwa lugha na baada akafanya dhambi na baada ananena kwa lugha. Sasa unaniuliza swali liko wapi? Manake hana nguvu. Hana nguvu. Mtu nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu kwanza, kusudi la Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu ni kukufanya wewe uwe mpelekaji habari za Yesu, uwe shahidi wa habari za Yesu. Leo kanisa la Mungu wameridhika, tumebaki na lugha, tukiendelea na lugha, na shetani akiwa amejua kwamba nguvu sasa kanisa halina, limebaki na lugha. Na ndipo ilipo contradictions ya watu, kwa nini watu wanene kwa lugha lakini dhambi zinaendelea, watu wanene kwa lugha? Ni kwa sababu ya mazingira ambayo watu wanaishi. Kanisa la mitume lilipobaki pale Yerusalemu, walijifungia kwa muda wa siku 10. Sasa utaniuliza mchungaji, hawa watu walikuwa wamefunga hizo siku 10, walikuwa wanafanya maombi hizo siku 10, lakini Biblia inasema walikuwa wakingojea ahadi ya Bwana ili waipokee, na watakapoipokea wao watakuwa mashahidi Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata mwisho wa nchi. Biblia inasema wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na kila mtu akaanza kunena kwa kadri Mungu, kwa kadri Roho alivyomjalia kunena. Manake walipopokea nguvu, nguvu ikaja. Baada ya kuja kwao pia wakapokea roho ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni lugha ambayo Bwana alirejeshea kanisa kwamba watu wanene lugha ambayo shetani haisikii, shetani hawezi kujua. Hapo mwanzo katika kitabu cha Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo tunazungumza habari za Nimrodi kabla hawajakengeuka, wakaamua kusema kwamba walikuwa wanasema lugha moja dunia nzima. Walikuwa wanazungumza lugha moja, lakini ikafika mahali wanadamu wakakengeuka, akasema no, sisi tutajenga mnara tufike kule kwa Mungu aliko. Wakapiga upinde, wakarusha upinde kule juu. Mungu akaona hawa watu sasa wanataka kulipanda juu. Kuanzia pale Babeli, Mungu akachafua lugha, watu kila mtu akawa na mwenzake wanachoongea. Lakini Mungu pia akarejeshea sisi wana wa Mungu, akatupa lugha ambayo tutaongea naye kwa staili ya maombi, nasi tutasikilizwa na haja zetu zitaisaidiwa. Haleluya, mpige Yesu makofi. Kupewa Roho Mtakatifu kunena kwa lugha sio kosa, sio kosa, wala sio dhambi, wala sio hukumu kwamba wewe ukifanya hivyo ufanye makosa. Ni kibiblia kabisa. Fungua Matendo ya Mitume sura 19. Maana kuna watu wana mashaka juu ya kunena kwa lugha. Usiwe na mashaka juu ya kunena kwa lugha, nitakuonyesha. 19, kitabu cha Matendo ya Mitume 19. Maana hapa tulipopasoma hapa panazungumzia, inasema hivi 19, uliyepata naomba uanze kusoma. Anzia tu wa kwanza ili watu wapate sura, wapate kitu unachokizungumza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, la hasha, la hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Alikuwa anauliza ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji, sio ubatizo wa Roho. Mtu wa Mungu, unapokuwa umemwamini Yesu moja kwa moja, unachotakiwa, unatakiwa umwamini Yesu. Uthibitisho wa maji ni kuonyesha dhamiri njema machoni pa Mungu. Usiokoke wakati uko ungali duniani haujafa ukakataa kubatizwa kwa maji. Kubatizwa kwa maji ni tangazo la kusema kwamba namwamini Kristo alikuja duniani na akafa na akafufuka, nami nakufa pamoja na Kristo na nitafufuka pamoja naye. Ni tangazo nalolitoa. Haleluya. Endelea mama mchungaji.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Wakabatizwa, sikiliza, wakabatizwa ubatizo wa maji mengi.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Akaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Watu hawa wakapokea, wakabatizwa kwa maji, na walipomaliza Paulo akaweka mikono yake juu yao, na Biblia inasema wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Wakaanza kusema nini? Biblia hapo inaonyesha wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu na wakaanza kusema kwa lugha, kwa Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu akaja juu yao. Sasa hapa kuna kitu nitaka niwafundishe. Kuna tofauti ya kubatizwa, yaani ile uhalisia wa kupokea nguvu. Kubatizwa ni kujaa, manake uko fulu, manake kikombe kimefurika. Wewe hata ukitembea barabarani pepo anakukimbia. Sasa unajiuliza swali, watu mtu anapokea Roho Mtakatifu ni kumaanisha kwamba ishara ya Roho Mtakatifu umepokea, unaanza ta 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 ta, tunajua tayari kapokea ishara ya kuonyesha kwamba umempokea Roho Mtakatifu, lakini hujajaa. Naweka sawa? Naelewa vizuri? Hujajazwa. Ndugu yangu, ukijazwa na Roho Mtakatifu, wewe umepokea, hujajaa. Ukijaa maana yake ni kwamba wewe hata ukikutana na kichaa utabandika mkono, atakuwa mzima. Ukijaa, sijui naeleweka kwa Kiswahili ninachozungumza. Wangapi unanielewa? Kuwa full maanake umejaa, umefurika. Wanafunzi wa Yesu walikaa zaidi miaka 3.5 wakiona Bwana Yesu. Pili, akaondoka. Kabla Yesu hajaondoka siku 40 baada ya kufufuka, Yesu alionekana mitaani, akionekana kwa wanafunzi wake. Na baada ya hapo Yesu akawapa agizo, akasema msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapoipata ile ahadi. Maana alijua pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu wewe huwezi kuhubiri Injili. Oh Jesus. Holy Spirit, take over, take over, take over, take over, take over, take over, take over. In the name of Jesus. Pataya Roseta, Porobokosete, Pataya Robobo, Repa Tayasa. Yes, Lord. Yes, Lord. Urusata, Ramatose, Ketelebokosita, Lamakandonianos. Endelea kuactivate. Iko nguvu ya maombi, iko nguvu ya maombi, iko nguvu ya maombi, iko nguvu ya maombi. Potaya sata. Jesus. Koshama. Okotosa. Tetaroko sita katayaba. Anointing, upako unavunja nira, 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 upako unavunja nira. Yita roko seta ramate yeta kota karamakataya yete the power to set you free. Yes, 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 yes. Every demonic spirit to leave. Loose her, loose her,